Moja kati ya watu 19 ambao wamepoteza maisha ni pamoja na mwanadada Aneth Kaaya ambaye yeye alikuwa anasafiri pia kutoka Dar es Salaam kuelekea huko Bukoba mkoani Kagera, na amefariki kwenye ajali hiyo ya ndege baada ya ndege kutumbukia kwenye ziwa Victoria wakati ikiwa inajaribu kutua katika uwanja wa Bukoba, ndipo ikapoteza mwelekeo na mwisho wa siku ikawa imeingia kwenye ziwa Victoria. Sasa Aneth Kaaya bwana amefariki, na taarifa za majonzi kabisa. Bibi huyu alikuwa akienda huko kwa ajili ya kutambulishwa. Ukipita kwenye ukurasa wa Mwananchi Digital, wao wamezungumza na dada wa Aneth Kaaya, ambapo taarifa inasema dada wa Aneth Kaaya aliyefariki ajalini iliyotokea Novemba 6, 2022 baada ya ndege iliyokuwa amepanda kutumbukia katika ziwa Victoria Bukoba na kuwa watu 19. Gillian Kaaya ambaye ndiyo dada amesema kuwa mdogo wake alikuwa akienda kutambulishwa ukweni kwa mumewe mtarajiwa huko Bukoba. Sasa tutakuwekea sauti hapa usikilize namna ambavyo dada ametoa mazungumzo ama amezungumza kuhusiana na mdogo wake huyu ambaye kwa kweli ameacha majonzi kwenye familia baada ya kufariki akiwa safarini kuelekea huko Bukoba kwa ajili ya kutambulishwa, na amesema kwamba mumewe alikuwa ametangulia na gari. Wacha nikuache umsikilize dada mwenyewe akielezea ilivyokuwa.
Zangu wakawa wameshapeana taarifa, wamejaa wengi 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 wengi. Muda unavyozidi kusogea watu wanakuja wengi nyumbani. Baadaye wakaja wazee wa kanisa wenzangu, lakini muda unavyozidi kusogea mimi naendelea kujisikia vibaya. Nikajisikia vibaya, nasikia hali kama pressure inashuka. Nikamwambia jamani, najisikia vibaya, nileteeni Fanta nini? Wakaniletea. Wakaja mmoja akaja na mume wangu sasa. Ile mume wangu anaingia, macho yamesha mvimba, ameiva. Akaniambia, Mama Chris, wewe si Mkristo, naomba umsikilize mume wako. Sikumsikiliza hata. Nikamwambia, Ba Chris, Aneth ameshafariki. Akaniambia ndio Mama Chris, Aneth amefariki. Wamemuona mwili wake? Akaniambia wamemuona mwili wake, ndio wameondolewa wa mwisho. Walikuwa wamekuta maji yamejaa sana na walikosa hewa. Aneth amefariki, Aneth hayupo tena.
Kutambulishwa
Alikuwa anaenda Bukoba kutambulishwa kwa mwanaume, upande wa mwanaume sasa.
kwa ajili.
Mume wake ni mtu wa Bukoba, lakini anafanya kazi Zanzibar. Kwa mume alitangulia Ijumaa na gari akidrive akafika kule Jumamosi. Ndo Aneth akaondoka jana ili sasa aende kwa join.
Kwa hiyo hiyo ndio story kama ambavyo umesikia. Kwa kweli ni majonzi kweli kweli. Tayari hii leo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameongoza maelfu ya watu pale mjini Bukoba kuaga miili ya ndugu zetu hawa 19 ambao sasa watakwenda kupumzishwa kwenye nyumba zao za milele. Tunaombea Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amina. Hii hapa ni Msasa Online, subscribe hapo, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter kwa taarifa nyingine mbalimbali. Asante sana, mpaka wakati mwingine.